Naam, mambo vipi mtazamaji na mpenzi wa soka wa Soka TV, karibu tena katika chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima imeweza kukuandalia katika siku ya leo kuhusiana bwana na usajili wa Victor Akpan, mchezaji mpya katika klabu ya Simba Sport Club. Bwana mchezaji huyo bwana ameweza kuzungumza mambo mengi sana baada ya kuweza kusajiliwa na klabu ya Simba na kuweza kuweka wazi kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanamtaka mchezaji huyo aweze kusaini, lakini aliweza kuikwepa timu hiyo kwa kuweza kuona kwamba timu hiyo bwana imekuwa ni timu ndogo. Anapodai kwamba ni timu ndogo, pia timu hiyo bwana haikizi vigezo vya timu ambazo alikuwa anazitaka, kwamba timu hiyo bwana ukiangalia katika vigezo vya timu ambazo zipo katika barani Afrika wazi haipo katika 20 bora. Sasa Simba Sport Club ipo katika nafasi ya 6, yani ipo ndani ya 10 bora katika vilabu bora barani Afrika kwa sasa hivi. Hiyo ni orodha ya vilabu bora katika viwango vya FIFA barani Afrika. Sasa hii bwana inaweza ikakushtua kweli kweli kwamba ameweza kuiona kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwamba ni klabu ndogo kwake, lakini hakumaanisha kwamba ni klabu ndogo, imemaanisha kwamba katika viwango vya kafu timu hiyo bwana haipo hata katika top 10, hata katika timu 20 bora haipo. Sasa hii imekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii na imekuwa ni breaking news kweli kweli kutokana bwana na maneno ambayo ameweza kuyazungumza mchezaji huyo Victor Akpan baada ya kuweza kusajiliwa na klabu ya Simba Sport Club. Sasa tunafahamu kabisa usajili bado unazidi kuendelea katika vilabu vyetu vya Simba na Yanga, na kila kukicha bwana tunaona wanatambulisha mchezaji mmoja mmoja ama baadhi ya wachezaji ili kuanza kupunguza idadi ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili, lakini issue ni kwamba wameweza kusajili wachezaji wengi sana kutokana basi na vilabu vyetu Simba na Yanga wamekuwa wanachukuliana wachezaji, hivyo basi imewalazimu kutambulisha baadhi ya wachezaji na baadhi ya wachezaji kutaka kuwatambulisha mwishoni mwa usajili, yani ule usajili mkubwa wameweza kuuficha mpaka mwisho wa dirisha, basi unakaribia kufunga ndipo basi waweza kutambulisha. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, inaambia na mtazamo gani, kisha subscribe kwa taarifa nyingi mpya za michezo za kila wakati.